Amekataliwa na ametiwa mafuta na Askofu Oyedepo. Alo, unasema nini wewe? Nilikuwa mchungaji mimi kabla sijaoa, unajua. Mchungaji, brother, mchungaji. Na nena ndimi za moto, achana na hizi za huku huku. Za moto. Nimetiwa mafuta na Askofu Oyedepo. Nimefundishwa na Myles Munroe kwa darasa la Biblia. Myles Munroe amenifundisha, Mike Murdock amenifundisha, mabingwa wa imani. Lakini nashangaa nilimuita huyu dada nikamwambia, dada, Bwana asifiwe. Kama mchungaji nimeweka mkono kwa mfuko, alinifundisha hivyo. Kwa njia ya mamlaka nikamwambia, dada, Bwana asifiwe. Akaniambia amen. Nikamwambia nina jambo la kukuambia. Anasema mchungaji, endelea. Nikamwambia Roho wa Mungu ananishuhudia nikuoe. Akaniambia mimi siwezi olewa kwako. Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema siwezi olewa kwako. Nimetiwa mafuta. Ambia dada, nitakupa maisha, sitaki maisha yako, kaa nayo. Nimeongea naye saa 4 na mimi ndio nahubiri ibada ya lunch wa saa 6, namuona kwenye ibada. Anaandika notes, watu wa Mungu, anaandika ninachohubiri, amenikataa. Yaani nasikia niachilie laana, lakini Mungu anasema zuia, zuia wewe, zuia. Amenikataa. Safari ya hatima, kijana au dada, sio yule wa kwanza au wa pili, wanaweza wakaenda hata watatu. Bora tu ujitunze, usitembee naye. Umekataliwa na mdada hapo, umepotea njia kwenda nyumbani, umehama kutoka Ukerewe, unaishi Kahama. Leo hii Bwana anakurejesha katika jina la Yesu.